Bana, mbali na hapo, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea tena hii leo kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja vitatu tofauti hapa nchini. Mechi ya mapema zaidi itakuwa pale Singida Singidani, ambapo wakulima wa alizeti timu ya Singida Black Stars wao watakuwa nyumbani wakiwaalika Pamba Jiji. Mechi hii itapigwa saa 8 mchana na itaonyeshwa mubashara kabisa kupitia chaneli zetu za michezo. Inaarifiwa kwamba Singida Black Stars iko nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara wakiwa na jumla ya alama 29, na kwa upande wa Pamba Jiji wao wapo nafasi ya 6 wakiwa na alama 29. Sasa tukianzia hapa kwenye takwimu, Andrea Kingamkono, hizi ni mechi ambazo wamecheza Singida Black Stars, ushindi mara 8, sare mara 5, lakini utaona pia amepoteza mara 7, magoli ya kufunga 22 na magoli ya kufungwa 22, wametai hapo. Nafasi ya 7, alama 29, wakulima wa alizeti hao.
Singida yani msimu huu sijajua kinawakuta nini.
Ndio.
I think ni mabadiliko ya makocha, wachezaji kuondoka.
Yani pamoja na mabadiliko ya makocha, kuondoka kwa wachezaji, nadhani labda malengo yamebadilika kwenye uongozi. Unajua eh? Unajua tabu ya timu zetu nyingi zinaposhiriki mashindano ya kimataifa ndo zinajua uhalisia kwa nini wawaachia wale watu wawili au watu watatu wa Dar es Salaam waendelee kushiriki hayo mashindano.
Ndio.
Kwa sababu unaposhiriki mashindano ya CAF bajeti yako lazima iwe kubwa sana. Kuna kusafiri kwa ndege, safari nyingi, kuna gharamia timu zinazokuja.
Kabisa.
Kwa hiyo mzigo unatakiwa na bajeti kubwa sana. Wakati mwingine timu zikishafanya mashindano haya, zikishaenda zikiona tunajua biashara ililazimika kuombaomba mpaka timu ikaja ikafa ikashuka. Unakumbuka hiyo kitu biashara iliposhiriki mashindano ya Mara unaona.
Biashara United Mara.
Kwa hiyo wakati mwingine sasa sijajua labda malengo yale ya timu
Sema biashara niliipenda sana ile. Ile biashara imeenda Benghazi, ilienda Libya kama sio Iraq.
ikapata matokeo kwenye mande.
Libya siku hiyo hiyo amefika siku hiyo hiyo mechi na ikashinda. Wanaume wale wanajeshi wa mpakani.
Kwa hiyo unaona kabisa, kama kulikuwa na malengo ambayo labda uongozi umeanza kubadilisha malengo.
Wazee wa kichuli ya kichachi.
Kwa hiyo ile timu na spirit ya timu imeshuka sana. Nimeangalia kwenye mechi yao iliyopita dhidi ya Coastal Union, unashangaa yani aina ya uchezaji wao. Coastal Union wakatawala mchezo, wakapata magoli yao mawili safi. Wao wakaja kupata goli moja, lakini Coastal Union wakamaliza kipindi kizima cha kwanza wakiwa nusu baada ya kipa wao kuonyesha kadi nyekundu. Lakini uwaoni wale Singida wana wachezaji, siku zote tunasema Singida ina wachezaji wengi wazuri, lakini hawana timu nzuri. Ndio kitu ambacho kinawasumbua.
Hiyo sentensi ngumu, ina wachezaji
Kwa hiyo nadhani wazuri lakini hawana timu nzuri.
unamaanisha nini?
Kuwa na timu ambayo imetimia, kama vile unaona Yanga ile ni timu, Azam ni timu. Yaani unapata wachezaji ambao wanaweza kukupa muunganiko sahihi kwa matukio sahihi.
Yeah, ni muunganiko, yes.
Umeona? Lakini kuna wakati unakuwa na wachezaji wazuri kama vile timu ya Ndondo. Unajua timu inacheza mashindano yale ya kukutana kukutana, bwana huyu umetoka huku, huyu umetoka huku, mnakutana mnapanga, nyinyi ni wachezaji lakini mnakuwa hamna timu nzuri. Kwa hiyo matokeo yanakuja kutokana na nyinyi wenyewe mna vipaji binafsi. Umeona? Zile juhudi zenu binafsi kama mnataka matokeo mmoja mmoja ndio yanaleta nani. Sasa mkikutana na timu ambayo iko bora
Kwa hapo tunaweza tukabold. Singida ina wachezaji wazuri lakini haina timu nzuri.
nzuri lakini hawana timu nzuri. Yeah.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kinachowasumbua na ndio muunganiko ambao wanautafuta siku zote. Makocha wote watatu waliopita, kwanza Gamondi alijaribu kuitengeneza, alivyoondoka sasa akaja nani Mkenya yule Osman Najah pamoja na yule Mkenya nani
Othman Najah na anaitwa Ouma, David
Ouma,
David Ouma.
Ouma.
David Ouma naye alijaribu.
Lakini kabla ya hapo kuna kocha Miloud Hamdi, mmemsahau.
Amerudi alikuwa msimu wa nyuma.
Kwa muda kidogo nyuma kabisa akaendaga Yanga
Msimu huu nazungumza msimu
Unazungumzia msimu, okay,
msimu huu.
huu.
sawa.
Umeona? Unaona anatoka anakuja Muibu Kanu.
Anakuja Papi.
Umeona?
Muibu akapita pita.
Muibu naye anahangaika nayo timu, wamemletea Papi Kimoko.
Papi.
Sasa tabu yake unakuta sasa huyu Muibu unasema kocha. Mnamletea mtu mwingine ambaye ana sifa ya kuwa kocha, anakuja tena kuwa sijui manager. Sasa haieleweki ule uongozi unataka nini kwenye huyu mtu anayekuja. Unajua wakati mwingine sawa, sisi kwenye vyuo vyetu vya kimpira wakati mwingine kuna hii inaitwa manager kwenye dunia zilizoendelea kwamba yule manager anakuja na watu wake. Lakini sasa wewe kama unamleta mtu kocha alafu anakuja kuwa manager, wakati mwingine anakosa kuwa na access ya moja kwa moja.
Kwa mtazamo wako ulikuwa unadhani ilitosha tu Muhibu Kanu kumaliza msimu?
Wangeamua kumaliza naye. Umeona? Wakati mwingine anaweza kumfanya yule aliyokuwa pale asiwe na amani ya moja kwa moja.
Mamlaka ya moja kwa moja.
Kwa hiyo akakosa kuitengeneza timu kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo nadhani hiyo ni changamoto yao wanayo, na hata kwenye mechi yao ya leo nategemea watategemea kupata ushindani mkubwa sana kutoka kwa Pamba, kwa sababu wote wanalingana pointi.
Wote wana pointi 29, sema Pamba amefunga magoli mengi kuliko wao.
Kuliko wao.
Unaona, kwa hiyo afu amefunga magoli machache. Kwa hiyo unakuta kwamba ni aina ya mchezo ambao utakuwa wazi kwa timu zote. Mechi ya kwanza walitoka suluhu. Kwa hiyo nadhani mechi hii yenyewe inaweza kaja kaamua nani anapata matokeo. Kwa hiyo unaangalia bila Singida kubadilika, nadhani watazidi kuporomoka au kubaki kwenye hizo nafasi za kati, na Pamba naona na wenyewe wana nia ya kumaliza kuwa miongoni mwa zile timu tano za juu. Kuna zawadi ya kutosha kwenye timu tano za juu.
Bana, ukisikia fikra fatashi, zile fikra zenye utafiti ndani yake, ndicho anachokizungumza. Anasema kwa fikra zake fatashi anaamini huenda malengo ya timu kwenye uongozi yakawa yamebadilika. Sasa tuende kwenye fikra tunduizi. Wewe unasemaje Idi Nonga, fikra zako za kichokozi?
Kwanza tuna kubaliana kwenye ukiitaja Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo watu wengi, yani mtu anaweza kukupangia tu kikosi chao. Bwana tajie kikosi cha Singida, yani anakupangia ambacho ni mara chache sana kwa ligi yetu mtu ambobezi zaidi anaweza akaifuatilia hivyo, lakini wengi Singida kwa sababu wana hiyo klasi ya wachezaji wakubwa wengi ambao wanacheza kwenye hizi timu likes wakina Lamin Jaju, wakina Khalidi Aucho, sio akina Ibrahim Imoro, akina Kennedy Juma na wachezaji wengine. Jambo nadhani ambalo amenifilisi Rupia hayupo kwenye kikosi, akina Hoso Mwako hawa.
Na umesahau kumtaja Elvis Baranga Rupia ambaye naarifiwa hayupo kwenye timu.
Nadhani Kinga Mkono amenifilisi maneno yangu, lakini moja yes, no, kuna yeah.
Sasa kama amekufilisi, mimi sitaki akufilisi. So hapo hapo ngoja kwanza, dakika zimekuwa zinatukimbiza. Kwa kuwa amekufilisi na mimi sitaki akufilisi, twende kwa Pamba Jiji tuwatazame nao ili usifilisike. Usiwe muflis.
Sio mufilisi.
Bana, upande wa pili wa shilingi tuitazame Pamba Jiji ambao nao wamecheza michezo 20, ushindi mara 8, sare mara 5, kupoteza mara 7, magoli ya kufunga 22, magoli ya kufungwa. Hizo ni takwimu za Singida Black Stars. Lakini Pamba Jiji ambao ni wageni katika mchezo huu wa leo nao ni miongoni mwa timu tishio na si timu ambayo kwa hakika mchekea, miongoni mwa timu ambazo kwa hakika zinafanya vizuri sana. Michezo 20, ushindi mara 8, sare mara 8, amepoteza mara 5, kufunga magoli yake amefunga 21 na magoli ya kufungwa 19, nafasi ya 6, alama 29. Hizo ndio takwimu za Pamba Jiji. Sasa usiwe muflis. Takwimu hizi zinazungumza nini? Wewe wangu, roho ya Mungu, mwili wa serikali. Karibu mzee wangu.
Sawa, kwenye ushindi mara 8 na kupoteza mara 9, kufunga mabao 21 na kuruhusu mabao 19, kuna faida mabao mawili zaidi wanayapata ukiwalinganisha na Singida Black Stars ambao wanatai kwenye kila kitu ambacho kimefanana.
Ndio.
Inakupa picha ama inakwambia kwamba Pamba ni timu ambayo inafunga, lakini kama utachukua mabao yao ama utachukua ina matokeo mazuri ambayo wameyapata mara nyingi wamepata kwenye uwanja wao wa nyumbani wa CCM Kirumba, lakini bado hiyo haiondoi kupata matokeo ya ushindi wakiwa ugenini dhidi ya Fountain Gate. Inawezekana ikawa ni sehemu nzuri tu ya Francis Baraza kuelekea kwenye hii mechi na Singida ambacho Kinga amekizungumzia hapa, haina matokeo ambayo wanayapata. Wanataka kupoteza dhidi ya Coastal Union, inawezekana ikawa ni boost nzuri tu kwa mwalimu Francis kuzungumza na wachezaji wake kuanzia kwenye backline ambayo mara nyingi wamekuwa wana aina hiyo kuruhusu mabao, na kwa sababu mwalimu huwa anatumia back 3 mara nyingi utamkuta James Mwashinga, kina Abdul Majidi Mangalo, wakina Kibailo hao wanaingia hapo, wakina Kini baadaye watakuwa panda juu, wakina Ibrahim Abraham watatokea kwenye upande huu wa kushoto. Wakati anazuia mwalimu awe na faida kubwa pindi ambapo timu yake ikiwa inashambulia, lakini kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars ambao pia na washambuliaji wa hatari wakina Lamine Jaji, wakina Hoso Mwaku eneo la mbele na wachezaji wengine wenye eneo wenye tabia hizo za kufunga, wanaenda kwa tahadhari hiyo kubwa, kwa sababu ni timu ambayo pia imeruhusu mabao mengi. Lakini Pamba kama utaichukua kama ilivyo dhidi ya Singida Black Stars ambao kama utaitazama kwa aina matokeo ambayo wanayapata, mwalimu inawezekana leo anaenda kuweza kuipambania timu zaidi na kuweza kupata kitu, kwa sababu atakuwa na faida moja. Amekaa kwa muda mrefu akiwa na timu ya Pamba, lakini pia Papi ambaye hana michezo mingi akiwa na kikosi cha Singida Black Stars, inawezekana mwalimu bado anahitaji kuzoea mazingira, na walimu wengi wanashauriwa akiwa na timu kama hizi mpya asiende akabadilika kwa haraka mno, kwa sababu wachezaji mbinu zao itakuwa ni ngumu kuzisoma. Wakati mwalimu Francis Baraza yeye tayari timu yake anayo, wakina Tegis wanajua wanacheza vipi, na wachezaji wengine ambao mara nyingi wakina nao wakina James mara nyingi ambao wana add wakati timu inashambulia, akapata hiyo faida kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Na ndiyo sehemu ambayo kama utakuwa na kota hizo alama, kama utakuwa na eneo zuri la kupata hilo alama kuelekea kwenye michezo hii mitano sita ya mwisho au nane huko ya mwisho, inaweza kuwa na faida kubwa. Kwa hiyo kwangu namuona Francis Baraza kwenye hii mechi ataenda kubadilika zaidi kwenda kucheza kwa vipindi, kwa sababu Singida ni timu ambayo inaruhusu mabao Wao pia wanafunga mabao, Singida wanafunga mabao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kufree, itakuwa ni mechi ambayo inaweza ikawa ni mechi ya kufunguka zaidi na timu zikapata mabao, na naamini makocha anaweza kucheza kwa vipindi, kwa sababu kama watafunga then inawezekana ikawa na approach nyingine zaidi ya kuzuia na kuweza kulinda ushindi ambao watakuwa wameupata.